Wa 12, mwezi wa kwanza, ambao ndio miaka 30 ya uhai wa Chadema. Tumepitia hatua mbalimbali, nitaongea kwa kifupi kwa sababu ya muda. Tumeridhiana kwamba tuzungumze na tulijenge taifa la mshikamano. Naomba niseme jambo moja. Chochote tulichoafikiana na Chama cha Mapinduzi kwenye kuijenga Tanzania moja yenye maridhiano hakijamaanisha kwamba tuijenge Tanzania ya maridhiano kwa kuwa chama kimoja. Tutaendelea kuwa chama kikuu cha upinzani hadi hapo karibuni ambako tuna hakika tutakuwa chama tawala katika nchi yetu. Misingi ambayo tumeizungumza, siasa yetu isiwe siasa ya kutukanana na kudhalilishana, lakini haituzuii Chadema kuambia walio kwenye utawala wanakosea wapi, kwa njia gani, na sisi kama chama tutafanya nini. Ndugu zangu, kujenga mahusiano kati ya vyama vya siasa sio jambo jepesi. Mimi kama mwenyekiti wenu nilikuwa katikati nashambuliwa. Wako waliofikiri mwenyekiti ameshatutosa, wako waliofikiri mwenyekiti uko sahihi. Makundi yote hayo mawili mimi kama Mbowe na yaunga mkono. Walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. Lakini kupambana na Chama cha Mapinduzi sio tu unahitaji sayansi ya kidiplomasia, lakini unahitaji ushawishi kama kutongoza demu. Unaona, yaani nyinyi mnapenda mambo mepesi mepesi, yaani nyinyi mko noma. Yaani unaposuka mtoto, unasuka mtoto. Hebu naomba niishie hapo. Lakini kwa kweli Mbowe, mbele yenu na mbele ya dunia, sitaacha kutambua ustahimilivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na ustahimilivu wa Mheshimiwa Abraham Kinana. Hawa ni watu wawili ambao nilisimama nao kupigana kuitafuta Tanzania bora ya kesho. Wakapata upinzani mkubwa ndani ya chama chao, lakini tukasema tufike mahali tuweke vyama vyetu pembeni, tusimame kwenye misingi ya kujenga nchi yetu. Wakati viongozi wenzangu na wanachama ndani ya chama changu wanalalamika, hata ndani ya chama chao walikuwa wanalalamika. Tukasema lazima tuweze ku overcome yote haya, tutafute bora nzuri kwa nchi yetu. Sasa tumefika hapo tulikofika. Leo napozungumza hapa, askari wetu polisi hawa ambao katika mazingira ya kawaida ya kisiasa kwenye nchi yetu, kwenye magari yao wangekuwa wamejaza mabomu na bunduki na risasi. Leo wamenipokea Mbowe na msafara wangu. Tumetembea kilomita 17 kutoka kule sijui wapi wapi, Ihongwa, Buhongwa. Polisi wako na sisi, hawajamsukuma yeyote, hajasukumwa raia. This is the nation, this is the country we want. Polisi, asanteni. Hawa wana mabomu, wana risasi. Tulitoka kwenye Tanzania ya Lazima tuende kwenye Tanzania ya utengamano. Lakini Tanzania ya utengamano haimaanishi tusikosoe serikali ya Samia Suluhu Hassan. Deni la taifa, gharama ya maisha, kukosekana kwa ajira, kukosekana kwenye haki kwenye mahakama zetu. Hayo ni mambo ambayo sisi wanachadema tunahitaji kujipanga na kukabiliana nayo. Kuikosoa serikali kwa hoja na sio kuikosoa ijirekebishe, kuikosoa na kuiondoa madarakani. CCM imeshindwa kuiongoza nchi yetu. Baada ya miaka 62 ya uhuru, CCM haina sifa ya kuiongoza nchi yetu. Haya mambo tunahitaji kuyapanga. Nachowaomba wanachadema wenzangu, tusijenge taifa na chama cha hofu. Wanachadema mnajenga hofu kwamba mwenyekiti wenu ameuzwa. Hakuna insult, yani kwa lugha ya Kiswahili hakuna kashfa katika utumishi wangu wa miaka 30 ndani ya Chadema kama kashfa ya kuambia Mbowe nimekula rushwa. Anasimama kiongozi wa chama changu anasema Freeman Aikaeli Mbowe amepewa asali. Nimepoteza mabilioni ya fedha kwenye chama hiki, nimeitesa familia yangu. Wanakuja wapiganaji wenzangu wa kuniunga mkono, wanasema Mbowe nimekula rushwa. Ngoja, naomba tuelewane, kwa sababu kwangu hii ni insult iliyopitiliza. Yeyote mwenye ushahidi anayeua reputation yangu, anayeua udhibiti na uaminifu wangu kwamba Mbowe nimekula senti 5 ya mtu, asimame aseme. Mambo ya kuumizana, kudhalilishana, siwezi nikakubali. Lakini leo kwa faida ya umma wa Mwanza tukubaliane kwamba hebu tusamehe ya nyuma. Twende wapi? Twende wapi? Twende mbele. Hilo niko tayari. Lakini napenda kuambia wanachadema, jambo hili liliumiza sio mimi, watoto wangu, mke wangu, kwa sababu wanajua Mbowe nimepoteza mabilioni mangapi kwenye kutetea haki na demokrasia ya nchi yangu. Anatoka kiongozi anasema Mbowe amekula asali, na anaaminisha umma, anataka kuaminisha umma kwamba mimi Mbowe nimekula asali. Tuyaache hayo. Upande wa pili, naelewa jambo moja, kwa namna ambavyo viongozi wangu wameteswa, wameumizwa kwa njia mbalimbali, upande wa pili wana haki ya kuwa na hisia. Niwaombe viongozi wangu, tuna wajibu mkubwa kwa ajili ya nchi yetu. Tutashikamana, tutamaliza tofauti zetu, tutakijenga chama ambacho Watanzania wanataka kikalete faraja, furaha na matumaini ya watoto wetu na watoto watoto wetu. Leo tunatimiza miaka 30. Ni wachache miongoni mwenu mliokuwemo wakati wa miaka 30 ya kuanzishwa kwa Chadema. Namshukuru Mungu ulikuwa miongoni mwao. Wako ambao tulianzisha chama hiki wameshatangulia mbele ya haki, wengi, 95%. Nikitafuta kwenye mkutano huu ambao tulikuwepo Kwenye mwaka wa kwanza wa kuianzisha Chadema, labda ni mimi Mbowe nilikuwa mtoto sana wa kubeba mabriefcase ya wazee wangu na Mheshimiwa Masinde ambaye yuko hapa. Waasisi wa chama chetu ambacho leo tunakishangilia, wengi wametangulia mbele ya haki. Niombe kwa heshima yao na mapendekezo aliyotoa katibu mkuu wa chama chetu, wale tuliokaa tusimame kwa dakika moja kuwaenzi wale wazee waliofanya wazo hili la miaka 30 leo linaonekana matunda yake. Tusimame kwa dakika moja kuwaenzi na kuwashukuru viongozi wangu. Asante kwa kusimama kwa sekunde 60. Asante. Mwenyezi Mungu awape punguzo, awape pumziko la milele katika maisha yao huko waliko. Lakini pamoja na hayo, ndoto ya waasisi wa taifa letu ilikuwa kuunda taifa lenye furaha, lenye ustawi, lenye haki, demokrasia, uhuru na maendeleo ya watu, na taifa lenye utengamano. Ndoto ile tuna wajibu wa pamoja wa kuiendeleza. Tunamshukuru Mama Samia, ameonyesha mwelekeo, lakini kwa sababu mahusiano yetu ya Chadema na Chama cha Mapinduzi yamekuwa mahusiano ya mashaka, tutaendelea kuwasiliana nao kwa mashaka makubwa. Hatuwaamini na hatuwataki watuamini, lakini ni dhahiri kwamba mwanzo ni mzuri, au sio ndugu zangu? Leo tumekutana hivi, angalieni utulivu huu. Tunataka utulivu huu uwe Musoma, uwe Mbeya, uwe Mtwara, uwe Dar es Salaam, uwe kokote, kwa sababu mwisho wa siku hatutajenga taifa la Chadema wala hatutajenga taifa la CCM, tutajenga taifa la Watanzania. Na waomba wana Chadema, tusiwe wa kwanza wa kurusha mawe. Tutengeneze mazingira mazuri ya kujenga utengamano wa taifa letu, mshikamano wa taifa letu, haki katika nchi yetu. Wote tunakumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa uchafuzi. Tuna viongozi wa CCM kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye bunge, kwenye serikali ambao hawakushinda kwa kura za wananchi. Hayo tunayajua, tuvumiliane kwamba kwenye uchaguzi mkuu ujao tutayarekebisha mapungufu yote haya. Tunaendelea na mazungumzo ya maridhiano. Kuzungumza na taifa langu ningeweza kuzungumza kwa masaa 6 yajayo, lakini natambua kwamba nao muda sio rafiki. Katika kuhitimisha hotuba yangu ya siku ya leo, naomba niongee masuala machache mahususi kwa ndugu zangu wa Mwanza. Uchaguzi sio uchaguzi. Awamu ya 5 ya uongozi wa nchi yetu ulifanya madhambi 7 makubwa. La kwanza, Ulizuia bunge la wananchi Dodoma lisisikilizwe live na Watanzania wote ambao wamewachagua wawakilishi wao kwenda kujadili maisha yao kwenye bunge. Bunge live kazimu. Watanzania wengi hamkuelewa. Lakini huu ulikuwa mkakati wa makusudi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwanyima ninyi raia haki ya kusikiliza mipango ya bunge kuhusu mustakabali wa maisha yenu. Likazimwa la kwanza. La pili, tarehe 5 mwezi wa pili, Rais Magufuli kwenye kuadhimisha siku ya miaka kadhaa ya Chama cha Mapinduzi akasema kwamba tutazuia mikutano yote na katika kipindi kifupi vyama vyote vya upinzani nitaviua. Watanzania wenzangu hatukuona kama ni serious, but it was serious. Leo ndo tunajifungua kwenye minyororo miaka 7 ya baadaye. Kwa hiyo wakazuia mikutano ya hadhara nchi nzima. Hii fursa ya kuzungumza maisha yetu, kuzungumza mustakabali wetu, ikawa ni issue ambayo ni jinai. 2019 na 2020 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, madudu yakafanyika. Leo nchi yetu nzima inaongozwa na viongozi wa chama ambao wa Chama cha Mapinduzi ambao hawakuchaguliwa na wananchi. This is a serious omission. Tuna wabunge, madiwani, halmashauri, vijiji ambavyo haviwasilishi hoja za wananchi, zinawasilisha hoja za wananchi wao. Ngoja. Lakini kwenye kipindi hiki cha Magufuli wakatunga sheria mbalimbali kandamizi za kunyima uhuru wa watu, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa wananchi, uhuru wa wafanyabiashara, freedom. Wale ambao wamemsikiza Sarafina kwenye movie ya kule South Africa, Sarafina akiimba "Freedom is coming tomorrow." We were denied of our freedom. Watanzania wengi hatuelewi. Wakajenga hofu katika taifa hili. Hata leo na hakika hapa Mwanza kuna watu walitamani waje kwenye mkutano, lakini wakaanza kujiuliza, mkutano wa Chadema tukienda leo tutakuwa salama? Uongo jamani! Hata kwamba Mwanza mmekuja kwa maelfu na washukuru, lakini natambua wako wenzenu wengi wameogopa kuja. Kwa hiyo hata umma huu wa maelfu ya watu nawapongeza, ninyi ni majasiri. Tumedumaza biashara, kwamba mfanya biashara yoyote akionekana anaunga mkono Chadema, anaunga mkono CUF, ama akubaliana na Chama cha Mapinduzi, basi huyu anaumizwa. Matokeo yake tumeua ajira za watu. Yako mengi. Ndugu zangu wa Mwanza, itanihitaji wiki kueleza madhila yaliyotokana na utawala wa awamu ya tano. Nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Kwanza, nawapongeza wote mliojitokeza na hata vyombo vyote vya habari vilivyokuwa na ujasiri wa kurusha tunayozungumza. Ni mgumu mno wa kumpongeza Madam President Samia, lakini naomba nijivike mabomu.
Namshukuru huyu mama amefika hatua hii, ni hatua njema. Angeweza kuendeleza kiburi cha mtangulizi wake. Ushawishi wetu kama chama na mimi kama mwenyekiti na wenye busara ndani ya chama chake tumefikia hapa. Hakuna nchi duniani ilishawahi kujengwa kwa kujenga demokrasia ambayo ni hofu. Demokrasia yoyote ikitamalaki, uchumi wa nchi unakuwa. Namwambia Mama Samia, mama, kaza hapo, tutakupa ushirikiano pale unapostahili, lakini usikwazwe pale ambako Chadema tutakupinga kwa nguvu zote. Na katika kukupinga kwa nguvu zote, la mwisho nalomalizia, nchi yetu inahitaji katiba bora. Na mama, usidanganywe na yoyote kwamba kuna njia yoyote ya kuondoka katika kuipata katiba bora. Lazima turidhiane. Katiba bora, katiba ya nchi yetu, tume huru ya uchaguzi. Tusirudi tena kwenye zile chaguzi za kihuni za watu wanaiba uchaguzi na wanakuwa huru. Yeyote atakayefanya ufedhuli katika kuihudumu uchaguzi wowote lazima awajibishwe. Tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu, pale ambapo tunaamini sheria zitasimama kwenye haki, sheria zitasimama kwenye wanaostahili, sheria hazitamkandamiza yoyote, ili kwa pamoja tulijenge taifa salama, taifa lililoridhiana, taifa linalotengeneza kesho ya watoto wetu kuwa kesho iliyo bora zaidi. Asanteni ndugu zangu wa Mwanza. Sisi Chadema tutatoa ushirikiano, tutaendelea kuzungumza na serikali, lakini tukiwa makini kuliko makini. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tutaendelea kuonana sana. Kesho tuko Musoma, tutarudi Mwanza siku sio nyingi. Tutapiga jaramba mpaka kieleweke. Asanteni na Mungu awabariki sana ndugu zangu.